Shirika lilitoa katazo la uingizaji wa bidhaa hasa zile bidhaa ambazo zimepigwa marufuku kwenye kile kiwango cha mitumba ambacho ni kiwango namba TZS 758 ambacho kinakataza. Miongoni mwa bidhaa ambazo zimepigwa marufuku mule ndani ni nguo za ndani ambazo kimsingi haziruhusiwi, lakini vile vile kuna mataulo ya kuogea, kuna nguo ambazo zimetumika mahospitalini, kuna maski zile ambazo watu wanavaa na zenyewe zimepigwa marufuku, lakini kuna bidhaa soksi ambazo watu wanavaa soksi na bidhaa ambazo zinaendana na vitu kama hivyo, zote zimepigwa marufuku, haziruhusiwi kuingia nchini. Sasa shirika limekuwa likichukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba hizi bidhaa ambazo zimepigwa marufuku kwa mujibu wa standard zisiingie nchini ili zisiweze kutumika, kwa sababu kwa namna moja au nyingine bidhaa za nature hizo zinaweza zikasababisha maradhi. Watu tunafahamu kwamba bidhaa za nature hizi mara nyingi zinagusana moja kwa moja na mwili, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa kubeba maradhi.
Ni kweli kuna nguo ambazo shidilia kama za mitumba ambazo zimekatazwa na serikali. Wapo baadhi ya wafanya biashara sio waaminifu, wanaendelea kuuza, lakini sisi hapa majority wananunua nguo hizo kutoka Kariakoo, ambao waagizaji kutoka China. Hizi ni nguo ambazo mpya ambazo zimeruhusiwa. Wanauza kwa matumizi halali ya ziko za watoto, ziko za wakubwa, ziko singlet za kiume ambazo zimeruhusiwa kihalali na watu wananunua kwa ajili ya matumizi ya kuvaa. Ushauri wangu ni kwamba waache kufanya hivyo mara moja, kwa sababu hizo nguo zimechunguzwa na zimeonekana hazifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo wakifanya hivyo, maana yake kwamba wanakiuka maagizo ya serikali, jambo ambalo sio zuri, kwamba waache mara moja ili wafuate zile ambazo zilizokubaliwa, zilizohalalishwa, kwamba zile mpya ambazo zinatoka China.